Lazima sasa wizara hii tuwaonyeshe Watanzania sisi tuna mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu. Na yako mambo mawili ambayo nataka tuyawekee umuhimu. Moja, kuifanya dunia ijue nchi inayochonga vinyago vya Kimakonde ni Tanzania. Na pili, zile picha zile mnazifahamu picha gani tumezipoteza?
Tinga tinga.
Tinga tinga. Natasema kwa Kiingereza, we need to reclaim back that tinga tinga paintings originate from Tanzania. But we need also the world to know Makonde carvings come from Tanzania. Yani sanaa bunifu, creative arts, sanaa bunifu. Lakini nataka tuweke nguvu katika mziki, na katika mziki makundi yafuatayo. Kwanza, mziki huu ambayo ni wa aina yake, Kiingereza unique, Tanzania ni unique. Hizi singeli unique. Singeli leo ikipigwa Brazil, singeli leo ikipigwa Colombia, singeli leo ikipigwa Peru, singeli leo ikipigwa India, ina mrindimo na msisimko wa aina yake. Kwa wale wa Afrika maelfu na maelfu na mamilioni waliochukuliwa kama watumwa, wanarudi katika mizizi yao. Lakini wenyewe mmesema wizara hii inabeba ajira na zaidi kwa vijana, ndio utamaduni, sanaa na michezo. Kitu kikubwa katika wizara hii, sisi ndio tunaotakiwa tusimamie na kulinda na kuendeleza mtima wa taifa. Mtima wa taifa. Na nimetumia neno mtima kama tafsiri ya neno ethic, Kiingereza national ethic. Mtima unaweza kuwa spirit, lakini mimi hapa nautumia mtima wa taifa kama national ethic. Sisi ndio wizara ya kuubeba mtima wa taifa. Sisi ndio wizara ya kulinda mtima wa taifa. Na tunaulindaje mtima wa taifa? Moja, kusisitiza umoja na mshikamano wa taifa letu. Viwe ni vyombo vya habari, iwe ni sanaa zetu, iwe ni mziki wetu, ziwe ni filamu zetu, iwe ni michezo yetu. Jingine ambalo ningependa kulisema, wizara hii inabeba furaha ya taifa. Jana tumefurahi kama taifa, au sio kweli jamani? Mimi sizungumzii Yanga na Simba. Jana kama taifa hatukufurahi? Tumefurahi, tumeshinda. Lakini taeleza mengine. Hii ndio wizara ambayo ina nguvu shawishi, soft power. Na wenzetu ambao wametumia nguvu shawishi sana ni Waingereza. Na katika kufanya yote haya, nguvu shawishi, kulinda mtima wa taifa, kulinda maadili ya taifa, kuratibu siasa za nchi yetu, na kwa hili tutakuwa tunatekeleza falsafa za Dr. Samia Suluhu Hassan za zile R4: maridhiano, ustahimilivu, maboresho na ujenzi mpya. Kwenye Kiswahili nataka tukae na BAKITA tuone yale waliokubaliana Abuja kule Lagos mwaka 77 na akayasema Wole Soyinka kuhusu Kiswahili kuwa lingua franca. Yepi hatukuyafanya na sasa tuyafanye.